Kati ya historia inayokwenda kuandikwa nchi toka tumepata uhuru mwaka 1961 ni rais kuwa sehemu ya historia ya wanasema sekta binafsi mpya ambayo imetoa ajira kwa vijana inakwenda kusimikwa mzizi. Manake leo inakwenda kuhakikiwa. Hii ni sekta binafsi ambayo leo rais anakwenda kuisimika, Baraka anakwenda kusimika namna gani wataweza kupenetrate kuweza kutoboa. Hiyo ndio kubwa ambayo najisifia. Lakini la pili, tunakwenda kutengeneza ajira zaidi sasa. Hapa tunakwenda kufungua vijana zaidi kuweza kujiajiri. Maanake tayari wimbi la watoto wa mtaani, wimbi la wezi, wimbi la watu ambao walikuwa hawajitambui wanajipata, wanaingia kwenye tasnia hii na tayari kupata riziki kuziendesha na familia yao. Ni jambo kubwa sana. Tukisema Afrika Mashariki sisi ni wa kwanza. Kenya walitangulia kwenye comedy, lakini sidhani kama rais wao alikuja kwenye tuzo. Sijui kama Kenya wana tuzo, hawajawahi kuwa na tuzo. Sisi ndio kwa mara ya kwanza na rais wetu anakwenda kushuhudia tuzo. Imagine leo Ndaro atakaposimama juu pale anavyoipokea tuzo yake, rais anatabasamu, anampa kionjo. Imagine Leonardo leo anaposimama pale juu anavyotabasamu, rais anavyosikia kionjo chake. Ni raha sana, historia inaandikwa. Sasa huu ni wakati wao, waache sasa mambo machafu, waache ujuaji, waache marumbano, waache kujibizana. Kuna wehu, ujue kuna mwehu hutaki kujibizana nao. Kuna wehu unatakiwa uache ili wewe usonge mbele. Kama tayari mmeshasimikwa sekta binafsi ambayo sekta inatoa ajira, sasa acheni kuwapigia kelele au kuwajibu watu ambao maono yao ni machache, maono yao haende mbali.
Okay, sawa. Mwijaku, wakati tuzo zinaanzishwa kuna baadhi ya watu ambao walikuwa against na hizi tuzo kama unakumbuka vizuri sana.
Wengi Njia zilikuwa zinawasumbua.
Labda kwa hili, kwa moment ya hii ya watu wengi sana ambao wamejitokeza siku ya leo, wewe take yako ni ikoje?
Watu wasikurupuke, wasifate mkumbo. Watu wengine wanapenda kufuata mkumbo, njaa mbaya, wasiendekeze njaa. Sasa leo kiko wapi? Waliokuwa wanazidisi wako hapa, waliokuwa wanazidisi wanaposti, wanazishangilia. Kwa muda mwingine tutumie akili kuliko kutumia mihemko. Jambo likija mezani kwako liangalie, breathe in, count 1 to 10, litolee ufafanuzi. Lakini umeona jambo lele lele lele, leo kiko wapi? Kuna wengine nitapita meza hadi meza, ngambia wewe ulikuwa na mdomo. Nitakwambia ulikuwa na mdomo, kiko wapi? Uko hapa leo. Mgeni rasmi rais. Haya, fanya nyoko. Kwa hiyo hii inafundisha kuwa kuna vitu vya kukurupuka na kuna vitu sio vya kukurupuka. Tuache midomo. Midomo itatupeleka pabaya, maana yake matokeo yake yatakuja kuwa unajiona wewe uko nyuma peke yako. Leo sasa hivi kila mtu anaomba msaada. Bwana ni identified, niwe nini? Ulikuwa